Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwika sana na jina la Jembe Ulaya ni miongoni mwa majina ambayo yakiimbwa sana mwanzoni mwa miaka ya 90 huko. Soka umelicheza kwa namna yake na umekuwa bado mchezaji alama ya Tanzania.
Sasa.
Yani wengi ukitaka kutoa mifano utasikia, wewe ulimuona wewe ulimuona Bakari Malima Jembe Ulaya wewe?
Sasa.
Mazingira kama hayo.
Sasa.
Lakini wakati unakuwa kwenye maisha ya mpira, uliwahi kuwaza kama utakuja kuwa star mkubwa Tanzania, utakuja kuwa alama ya mpira wa Tanzania?
Ndio.
Liliwahi kuwa ni jambo ambalo lilipita kwenye akili yako?
Mimi bahati nzuri ujue nimetoka kwenye familia ya watu wa mpira. Manake mimi ujue anko wangu ambaye amezaliwa pamoja na mama yangu alikuwa anaitwa Mohamed Bakari Tol, alikuwa ni center back wa miaka ya nyuma Simba Sports. Alafu kuna kaka yangu naye anaitwa Asmani, naye kipindi cha amecheza kwenye nani ya kina Ngasa wale Pamba. Kwa maana hiyo hata mimi pale nyumbani nilikuwa nikiwasikia natamani niwe kama wao. Sasa nikawa bahati nzuri ujue ukishatoka kwenye familia ya mpira unapata kidogo support.
Yeah.
Nilikuwa napata support kwamba na wewe bwana onesha uwezo kama anaoonyesha mjomba wako au kaka yako yani. Kwa maana hiyo na mimi nilikuwa nafuata nyayo, lakini sikujua kama naweza nikaja baadaye nikawa mchezaji ambaye naweza nikazichezea hizi timu kubwa mpaka timu ya taifa.
Na uzuri umeweka mpaka timu ya taifa hapo, lakini nafasi yako na ustaa ujue ni vitu viwili tofauti. Watu wengi hawaitazami nafasi ya ama center back namna ambavyo wanacheza kama mastaa wakubwa, lakini wewe ulikuwa na kitu gani cha tofauti?
Sasa
Kwa sababu mimi niseme ukweli, mimi ndio nimezaliwa katikati mwa 90 huko, kwa hiyo sikufanikiwa kupata nafasi ya kukuona ukiwa unacheza. Lakini nini ambacho ulikuwa unakiofa ambacho kikakutofautisha na wachezaji wengi sana mpaka leo unabakia kuimbwa?
Kitu kikubwa ujue kwa miaka ile ujue mpira ulikuwa ni jihadi. Ilikuwa ukikabidhiwa mtu unaambiwa kabisa yani huyu mtu akifunga au akifurukuta tunaweza tukakupoteza kwenye namba yako yani. Sasa unajikuta uje kwa miaka ile labda unapangiwa labda ukabane na Edward Chumila au Mogela. Mogela nimecheza naye ndo anamalizia malizia mpira lakini bado alikuwa na makali yake.
Za moyo ni Mogera.
Wakina Nteze John, wakina Dua Saidi, unaambiwa kabisa huyu mtu akifunga leo akisababisha goli na mimi ujue ndo nilikuwa kama nachipukia yani. Unaambiwa kabisa akifunga au akisababisha nadhani ndo inaweza ikawa mechi yako ya mwisho. Sasa ile ilikuwa ujue inakupa mtu yani morali ya kufanya vizuri ili angalau uendelee kucheza kwenye timu. Maanake ujue na miaka ile kwenye timu mnaweza mkajikuta kwenye position moja mko wachezaji si chini ya watatu wawili na wote yani viwango havitofautiani sana. Sasa ni jitihada zako wewe mwenyewe, majukumu unaopewa na mwalimu ukiyafanya inabidi yani uendelee kucheza.
TV3, TV3, Game on.